Amen. Amen. Sasa wakati huu ni wakati mzuri kabisa, tunakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, atatupa wimbo moja uliobeba albamu yake. Nimesema hivi, nimetoa tangazo toka mwanzo, tuko live. Kwa hiyo jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la Bwana. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo sasa anatupa wimbo moja ambao umebeba albamu, na baada ya kutupa wimbo moja tutamleta mtumishi wa Mungu mchungaji kwa ajili ya utambulisho, na baadaye ratiba nyingine zitaendelea.
Amen.
Uwe na amani kabisa, tutakutoa kwa wakati mzuri tu ambao umepanga kurudi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, lakini fahamu kwamba tumekuja kwa kazi maalum kwa ajili ya ndugu yetu Mtizi. Makofi na vigelegele.
Amen.
Makofi na vigelegele. Aise, kuna watu wana wivu sijapata kuona. Jamani, mwenye wivu? Mwenye wivu? Ewa, nikajua mtasema ajinyonge we, akijinyonga nenda jehanamu, aokoke. Karibu Mtanzania.
Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi popote alipo my brother Petro Jairos, karibu. Alipata neema ya kuimba wimbo na huyu ndugu yangu anaitwa Petro Jairos. Yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini pia alipata kuwa na bahati ya kuwa mshindi wa tatu wa BSS msimu uliopita. Amina. Wimbo tunakwenda kuimba unasema Grow in Silence. Amina. Utasaidia tu kuitikia chorus inasema na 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 na. Amina. Hivyo hivyo, usiongeze neno, twende straight. Tuweke vizuri.
Yuko touch on the mix.
Hey, just believe, don't give up, focus on destiny.
Hebu naomba usijipigie mwenyewe makofi, mpigie Yesu makofi. Naomba nione makofi ya Yesu na vigelegele kabisa. Amen. Amen. Yaani kuna watu hata umwambie mpigie Yesu makofi na vigelegele, unataka kupigie wewe? Ah, wewe. Acha hizo. Jamani, tunamshukuru Mungu. Asante sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mtanzania.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Umependeza.
Amen.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Amen.
Ubarikiwe. Sasa kazi imeanza. Mwambie jirani yako kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Kazi imeanza. Ndio kwanza asubuhi.
Wasemi hata usiposema imeanza.
Imeanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi studio sasa, naomba tumpeleke mtumishi wa Mungu aende apumzike kidogo. Kazi imeanza. Wakati huu tutamkaribisha mchungaji kwa ajili ya utambulisho, na baada ya utambulisho tutaianza ile kazi ambayo imetuleta mahali hapa. Suliambiwa unakuja kufanya nini? Suliambiwa eh? Umetoka Veyula kule karibu na nanili, alafu hujui umekuja kufanya nini? Unajua ulichokuja kufanya. Studio, peleke mtumishi wa Mungu kwa heshima na taadhima. Wakati mtumishi wa Mungu akirudi, tunamleta baba yetu mchungaji kwa ajili ya utambulisho, na baada ya hapo sasa tutaendelea na ratiba inayoendelea. Karibu.